Gavana Ali Hassan Joho, nimeisoma kwa makini sana taarifa ulioituma kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba chama cha kisiasa cha Chimbuko la Kipwani kipo na kipo tayari, na si mzaha kama ulivyofikiria na kutuwekea kejeli ya kwamba safari hii wapwani katika mwavuli wa chama hicho watakuwa na sauti katika ngazi ya kitaifa kupigania masuala yao ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kama jimbo, kama watu kutoka sehemu ya pwani. Na nataka nikwambie, kama ulikuwa unafikiri ni mzaha, tayari meli ishang'oa nanga. Na kama ulikuwa unatupa sisi makataa ya kwamba eti wale ambao sijui wanaunga nini wanafanya nini watoke katika chama cha ODM wende wakatafute nyadhifa hizo na sijui kwa mpango gani, nataka nikwambie hivi, nataka unioneshe ni kipengele gani ambacho ODM na Jubilee walifanya mkataba wa kisiasa na wakadeposit kwa Registrar of Political Party mkataba huo kwamba ODM inafanya kazi ama ni mwendani wa chama cha Jubilee. Ndio wewe uwe unaweza kuzitetea sera za Jubilee. Kwa hivyo kama ni kukeuka katiba ya chama cha ODM, na wewe pamoja na wale wengine, kwanza nyinyi mutuoneshe kwa mfano, muresign katika hicho chama cha ODM, alafu mwende mkafanye campaign ama mkatafute viti kwa chama cha Jubilee, kwa sababu sera mnazoziendekeza na kuzifuatilizia hivi sasa si manifesto ya chama cha ODM, na hakuna mkataba wowote ambao ulidepositiwa kwa Registrar of Political Party. Kwa hivyo kama ni siasa za uconman na kama ni siasa za utapeli, then zimeanza na wewe na wale wengine katika chama. Kwa hivyo kabla hujatoa kigogo kwa uso wa watu wengine, toa lako kwanza katika jicho lako, maanake kuna gogo zima. Lengine ambalo nataka nikwambie ni kwamba hakuna vile chama cha ODM, na naongea sasa kama niliyekuwa huko, ya kwamba chama cha ODM tumekifanyia campaign na fadhila na malipo waliotupa ni kutuletea watu kutoka huko juu kuja kutuwekea katika county assembly zetu, Kilifi County na Kwale County na hata hapo Mombasa. Hatujakataa sisi ya kwamba kuna watu ambao ni diehard wa ODM. Kama walikuwa wanataka watu wa kuwaweka, wangechukua wale wale ambao ni diehard wa huko huko upande walikotupea, wakawachukua kutoka huko kwako Mombasa, wakachukua kutoka Kilifi, wakachukua kutoka Kwale. Kwa hivyo nataka nikwambie, unaoyazungumza kama ndio ulikuwa unasema out of frustrations na stress za kwamba ulijipiga kifua ukatoa maneno ya kejeli ya kwamba pwani waiweza na ni yako, na tukakuonesha kivumbi. Kwa hivyo nataka nikwambie, kama hayo ndio majigambo na kutuuzia uoga, tulikwambia hatutanunua. Na kama unasema wewe huu ndio mwaka wako wa kujifanya ati Coast inakuangalia wewe, mimi nakwambia bring it on, tunakusubiri na tunakungoja. Kwa hayo mimi hayo ndio naweza kukwambia kwa sasa. Tukutane uwanjani huko Pwani, si mahali. Gavana Ali Hassan.